Mpya inawezekana.
Barabara zote na macho yote kuelekezwa katika kaunti ya Mombasa, huku mgombeaji wa kiti cha urais kupitia kwa vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga akingojelewa kufanya kampeni zake pande hizo, mbivu na mbichi ikingojelewa kubainika kati ya Jicho Pevu na Hassan Joho. Karibu, hiki ni kituo chako nambari moja cha SAM TV kinachokusogezea habari za hivi punde. Tafadhali zidi kupiga subscription. Muungano wa Azimio la Umoja hii leo Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 utakuwa unavurumisha kampeni zake katika kaunti ya Mombasa. Raila na kambi nzima yake inatarajiwa kunadi sera zake katika maeneo tofauti tofauti makaoni mwa Hassan Joho, gavana anayeondoka kaunti ya Mombasa baada ya kumaliza kuhudumu kipindi cha pili. Kikosi hicho cha Raila Odinga kitaanzia kueneza injili ya Azimio la Umoja eneo la Lamu, alafu wafululize mpaka kaunti ya Kilifi ili kuwafanyia wafuasi wa Azimio la Umoja kampeni eneo hilo. Kisha muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua watafanya rali kubwa ya kupigiwa mfano katika uwanja wa Tononoka Grounds Mombasa, ambapo wazee wa jamii ya Mombasa watawanyunyizia Odinga na Martha Karua baraka kwa ajili ya mchuano wa wiki kesho. Muungano huo wa Azimio la Umoja utaandamana na viongozi kama vile katibu mkuu wa chama cha ODM Junet Mohamed, Papa Francis Atwoli msimamizi wa wafanyakazi hapa nchini Kenya, Charity Ngilu gavana anayeondoka kaunti ya Kitui, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a Sabina Chege, kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo, Peter Munya pamoja na gavana wa Mombasa Hassan Joho watahakikisha kwamba watafanya shughuli ya siku ya leo kuweza kuwa ya kufana zaidi maeneo hayo ya Mombasa. Hapo jana Raila Odinga alipata fursa ya kueneza injili ama kueneza kampeni zake eneo la Kisumu, ngome yake, na ile ya Busia mtawalia, na Raila alipata fursa maridadi kabisa ya kuomba wenyeji wa kaunti hizo mbili kuabiri gari lake la Azimio la Umoja, tukiwa tumesalia na siku 3 pekee tuweze kuingia kwenye uchaguzi wa wiki kesho. Hii ni SAM TV, kituo chako nambari moja kinachohakikisha kwamba unapata habari za hivi punde na zile ambazo zinazidi kutukia. Zidi kupiga subscription na rejea na matokeo zaidi. Majina yangu nafahamika kama Edwin Onyancha.
Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.